Mtazamaji wa Kasi Media ulipo, tupo ndio utaratibu wetu wa kila siku kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zote ambazo zinatokea Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi. Na leo tupo katika ukumbi wa Mlimani City, lengo likiwa ni kuletea kinachojiri hapa, na miongoni mwa vinavyojiri hapa ni pamoja na maadhimisho ya vijana kimataifa ambapo yanaadhimishwa leo. Leo ndio kilele chake, ambapo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Nikufahamishe tu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tutaviangazia hapa ni kwa namna gani vijana wanaweza kujichangamkia fursa mbalimbali ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kutoa kwa vijana. Nikwambie tu kwamba hapa katika ukumbi wa Mlimani City vijana ni wengi wamejitokeza, lengo likiwa ni kumsikiliza mgeni rasmi, Waziri wa Ajira, Kazi na Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joice Ndalichako.
Tengeneza mazingira ya kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi, kuwawezesha vijana kuweza kupata ajira au kujiajiri. Kwanza, jambo ambalo linaendelea kufanyika serikalini ni mapitio ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007. Ukiangalia mwaka 2007 na sasa, mambo ya sasa. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuchukua hatua mahususi za kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kupata elimu. Wakati anapokea kijiti tulikuwa tunatekeleza elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Lakini katika bajeti hii ambayo tumeanza kuitekeleza mwezi Julai, Mheshimiwa hadi bilioni 570 ili kuwezesha vijana wengi zaidi kupata fursa ya elimu ya juu. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu nimezungumzia mojawapo ya changamoto ya vijana ni swala la ajira. Vijana wanapomaliza wanakuwa hawapati wengine ajira kwa wakati, na taratibu za bodi ya mikopo zilikuwa zinawataka kulipa faini au tozo ya 10% anapokuwa anachelewesha kulipa mkopo wake, lakini pia kulikuwa na tozo ya 6% ya kulinda thamani ya mkopo. Mheshimiwa Rais kwa kutambua changamoto ambazo vijana mnazipitia katika kupata ajira, ameondoa tozo hiyo ya 10% ya kuchelewa kulipa mkopo wa elimu ya juu, lakini pia amefuta tozo ya 6% ya kulinda thamani kwa vijana. Lakini pia tumeshuhudia nafasi za ajira hata serikalini zimekuwa zikiongezeka. Mnamo muhimu watu wameshaajiriwa na wamekwenda kuripoti. Lakini sambamba na kuongeza ajira katika sekta iliyo rasmi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akichukua hatua mahususi ambazo zinafungua fursa kwa vijana. Mathalani swala la kuweka mazingira mazuri ya wawekezaji. Na mara nyingi vijana ndio mnakuwa wanufaika wakubwa. Lakini sambamba na hilo, kupitia programu ya Royal Tour tunashuhudia jinsi ambavyo watalii wamekuwa wakiongezeka katika nchi yetu, na watalii wanapoongezeka pia ni fursa kwa vijana, kwa sababu kuna masuala ya ukarimu, masuala ya hotelini, na watahitaji chakula, watahitaji watu wa kuwaongoza. Yote hiyo inakuwa inatengeneza ajira kwa vijana. Lakini vile vile tumeshuhudia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia programu ya mapambano dhidi ya Uviko 19 na ustawi wa taifa akitekeleza miradi mikubwa ambayo imetengeneza tena fursa za ajira kwa vijana. Tulikuwa na ujenzi wa madarasa 15,000 kwa mkupuo. Kwa hiyo ujenzi wa madarasa 15,000 ulitengeneza ajira ambazo vijana pia mmekuwa ni wanufaika. Lakini sambamba na madarasa hayo tumeendelea kushuhudia ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, shule mpya, lakini pia ameimarisha kwa kiasi kikubwa ujenzi wa barabara za vijijini, lakini pia na miradi mikubwa ya maji. Yote hiyo inatengeneza fursa kwa vijana. Vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maneno yake, ile miradi ya urithi ambayo alipokea wakati anapewa hatamu ya kuongoza nchi yetu, mradi wa reli ya kisasa, mradi wa ujenzi la bwawa la Mwalimu Nyerere, Mradi wa umeme vijijini anauendeleza pia, anaiendeleza kwa kasi kubwa, na yote hiyo inaendelea kutoa ajira kwa vijana. Changamkieni fursa ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaziweka kwa ajili yenu. Lakini vile vile serikali imeendelea kutekeleza programu ya mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na kupitia programu hiyo yamewekwa madawati ya jinsia na katika taasisi za umma ili kuwezesha kutoa taarifa yanapokuwepo matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo pia ni wasihi vijana kutumia madawati hayo kutoa taarifa, msikubali kunyanyaswa. Nchi hii ni yenu na hakuna mtu ambaye anataka mpate manyanyaso ndani ya nchi yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa mnapopata changamoto, serikali imeanzisha madawati, naomba tuyatumie kuhakikisha sote kwa pamoja tunatokomeza vitendo ili tuweze kuendelea kutunisha mfuko wetu, tuwakopeshe vijana wengi zaidi. Na niwasihi vijana wanaonufaika na mikopo mfanye marejesho ili na wenzenu nao waende kunufaika, kwa sababu kadri mnavyorejesha ndivyo ambavyo serikali itaweza kuwakopesha vijana wengi zaidi. Lakini pia kupitia halmashauri zetu tunatenga 10% ya mapato ya halmashauri ambayo inatolewa kwa ajili ya mikopo, ambapo 4% inaenda kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Nimefurahi kuona kwamba katika baadhi ya maonyesho ambayo nimepitia nimeona kazi ambazo zinatokana na mikopo ya 4% kwa vijana. Hakika wengine mnafanya vizuri sana, nawapongeza mno. Nimeongea na vile vikundi ambavyo wameonyesha bidhaa zao, wanasema walianza mdogo mdogo, walianza na mkopo wa milioni 3 wakafanya marejesho wakakopesha. Walianza na mkopo wa milioni 1 wakafanya marejesho wakapewa milioni 3. Walipofanya marejesho ya milioni 3 wakapewa milioni 20, wameanzisha kiwanda. Hongereni sana vijana. Hakika mama anafanya, vijana wanaona, na niwasihi vijana mseme, na ataendelea kufanya mengi zaidi. Kwa hiyo niwasihi vijana tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu anapenda sana vijana, na mtakumbuka ndani ya miezi 3 ya uongozi wake alikutana katika makundi muhimu aliyokutana nao ni vijana. Mwanza kule kulikuwa hapatoshi pale Nyamagana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, na sisi wizara ambao ametupa dhamana ya kusimamia masuala ya vijana tunaendelea kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini lengo lake kubwa ni kuona ustawi wa vijana. Na nakumbusha kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi muhimu la sensa ya watu na makazi. Tumepata takwimu za masuala ya sensa jinsi ilivyofanyika, jinsi ambavyo dodoso hili limeandaliwa, jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Na Mheshimiwa Rais amefanya hivyo kwa sababu sensa ndiyo msingi wa mipango ya maendeleo, kwa sababu inatuwezesha kupata takwimu, kuweza kujua idadi kamili ya watu ambayo itaiwezesha sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupanga mipango iliyo sahihi ili maendeleo yapelekwe kulingana na mahitaji, kulingana na mahali ambapo watu walipo, lakini pia kulingana na shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika. Sasa usiposhiriki kuhesabiwa, unajipunja maendeleo, kwa sababu ina maana maendeleo yatapelekwa kwa idadi pungufu ya idadi ya lisi ya watu waliopo katika eneo husika. Kwa hiyo niwaombe sana, nitoe wito kwa vijana wote nchini kushiriki katika zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Lakini pia niwasihi vijana wote nchini mkawe mabalozi wa basi.
Kwa maneno hayo, naomba nimalizie kwa kusema kwamba napenda kutamka kwamba siku ya vijana kimataifa pamoja na shughuli zake zimehitimishwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuna imani na waziri. Tuna imani na waziri. Waziri.
Wimbo wetu, karibu.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!